Fi lhaji a'dhamu al-a'mali allati tuadda fi ashri dhilhijja, katika ibada hii ya haji kuna amali ambazo ni kubwa zaidi zinazotekelezwa katika hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa 12. Wa huwa ruknun min arkani lislami, na vile vile ibada ya hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man hajja lillah, yule ambaye atakwenda kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake akajiepusha na kuonyesha watu ya kwamba yeye ana pesa, ana uwezo, ndiyo maana akaenda kuhiji, akajiepusha na kutaka kusikika kwa watu ya kwamba yeye amekwenda kuhiji, ikawa anajisifu na jina la Alhaj. Hawezi kulitaja jina lake mpaka aanze Alhaj. Yule ambaye atahiji akajiepusha na kutaka kuonekana na akajiepusha na kutaka kusikika, maana yake akahiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yarfuth, na wala asiweze kumuingilia mke wake kwa tendo la ndoa ndani ya ibada ya haji. Walam yafsuq, na wala asifanye dhambi dogo au kubwa ambalo ni nyume na kisheria ndani ya ibada ya hija. Rajaa ka yaumin waladatuhu ummuh, mtu huyo ataregea kwao alikotoka ni kama mfano wa siku ambayo aliyozaliwa na mama yake. Maana yake hana dhambi, hana kosa hata dogo amama Allah. Ikhwata al-iman, hii ni ibada muhimu sana, lakini maal asafi shadid utakuta watu wanashindana katika kuyajenga majumba, utakuta watu wanashindana katika kuishi maisha ya kifahari, utakuta watu wanashindana kununua magari aina mbalimbali, lakini watu wanasahau ibada kama hii, ibada ambayo ni muhimu katika dunia yake na ni muhimu katika akhera yake. Kwa sababu gani? Anapoifanya ibada kama hii, kwanza ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, pili amekwenda kujifutia madhambi amama Allah, tatu amejiwekea nafasi nzuri mbele ya Allah kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya siku 10 kama hizi kunapatikaniwa ibada hii ya hija, na huu ndio ubora wake. Mtu ambaye atakwenda kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na asiweze kufanya tendo la ndoa na mke wake, na wala asiweze kufanya dhambi dogo au kubwa, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhakikishia mtu huyo, rajaa ka yaumin waladathu ummu, anarudi kama mfano wa siku ambayo aliyozaliwa na mama yake. Maana yake hana dhambi hata kidogo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1521, Muslim kaipokea kwa nambari 1350, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6197. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat Aisha radhiyallahu anha, alisema siku moja mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, nara aljihada afdala alamali, tunaona sisi wanawake jihadi ndiyo ibada ambayo ina ubora mkubwa, ibada ambayo ina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala nujahid, je, ya Rasulallah, na sisi wanawake hauturuhusu tuungane na masahaba kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada hii ya jihad? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la, hapana Aisha, lakina afdala aljihad, Lakini bora zaidi ya ibada ambayo itakuwa inashinda ibada ambayo kwamba ni ya jihad, hajjun mabrurun, ni hija ambayo itakuwa imesalimika, imeepukana na kila aina ya matatizo, kila aina ya mambo ambayo hayafai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona ubora wa kwenda kufanya ibada ya haji, lakini leo maal asafi shadid, haya tunayaachia wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa taufiki ya kwenda kuhiji. Lakini leo kuna watu ndani ya majumba yao ambao wanajiita ni masakini, wanajiita ni mafukara, wana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija, lakini wanaiona ibada hii haina umuhimu katika maisha yake, wala haina umuhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1520. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Irwa'il Ghalil, utaipata kwa nambari 1185. Hili ni jambo la kwanza ambalo linapatikaniwa katika kumi la kwanza katika mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja. Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya haji, anatakiwa akaitekeleze ibada kama hii, kwa sababu ule uwezo Allah jalla fi ula aliyokujalia nao, usije ukaona uwezo kama ule utakuja utaendelea milele. Kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala humpandisha amtakaye na humshusha amtakaye. Wakati ule ulikuwa na uwezo wa kwenda kufanya hija, haukwenda, ukitarajia mali itaongezeka na itaishi na itadumu, lakini hatimaye hujui lile ambalo litatokea siku ya kesho. Allah anakuja kukuporomosha kimaisha. Unakuwa unatamani angalau wakati ule ungekwenda kuhiji, lakini uwezo ulikuwa nao haukwenda kuhiji, na hilo ni suali ambalo utakwenda kuulizwa amama Allah.